Tawali karibu kwenye wangu na Ricardo Momo tupige na story namna ambavyo ameona mchezo wa raundi ya 4 kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika. Juzi timu zetu zote mbili ziligongana Airport, wakiwa wanaelekea kila mmoja kwenye kuipambania nembo yake. Young Africans wao wakiwa wanaenda Mauritania dhidi ya Al Hilal, lakini Simba wao wakiwa wanaelekea Angola dhidi ya Bravo. Kila mmoja anaenda kutafuta ama anaenda kugombania anachokihitaji, si ndio? Lakini kubwa zaidi leo kuna mchezo kati ya AC Alger na TP Englebert Mazembe, mchezo ambao wanayanga wote pasina shaka namna yote dua zao zitakuwa kwa Mazembe. Lakini pia tutazungumza na Momo, atatueleza kwa nini Yanga wanatamani Mazembe ashinde kwenye mchezo wa leo ambao utachezwa saa 4 katika ardhi ya Algeria dhidi ya AC Alger. Ricardo, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa mahali.
Ricardo, Waarabu leo wanashuka dimbani dhidi ya Mazembe. Pasi na shaka namna yote wananchi dua zao zitakuwa kwa upande wa Mazembe. Unadhani kwa nini wananchi wanatamani Mazembe ashinde mchezo huu?
Au utakuwa ni upumbavu hali ya juu kutamani au kuomba. Anachopaswa wao waangalie tu nafasi yao. Wao wana nafasi gani? Yanga nafasi yake anatakiwa ashinde mechi zake zote. Hiyo ndio nafasi yake. Ingekuwa ni nafasi yake anatakiwa aombe wafungwe wote hapo sokee. Angeanza na mechi ya leo Mazembe na Mwenzie, afu mechi zingine angeomba hivyo. Lakini nafasi yake Yanga anatakiwa ashinde mechi zote. Kwa hiyo maana yake ukiona mtu sasa anatakiwa ashinde mechi zote alafu anaombea mwenzie aharibu, maana yake hana uwezo wa kushinda mechi zote. Mshamba mzuri. Lakini kama una uwezo na unajiamini unaweza kufanya hivyo, uombe dua nini? Wewe chukua pointi zako 6 tu. Ukishachukua pointi zako 6, mwisho wa siku tukutane mezani. Hata kama akishinda zote. Kwa sababu huyo ambaye unataka kumwombea dua amekuzidi mchezo pointi 1. Alafu una mchezo naye, maana yake katika hizo pointi zako 6 pia una pointi zako 3 kwake. Maana yake hata kama akishinda leo yeye na wewe ukashinda Jumapili 7-8, si mkutana tena wewe na yeye. Sasa hapo nani atakayevuka kufika 11 ama kufika 10? Kwa maana yake Yanga anatakiwa kupiga mahesabu tu, wao wanatakiwa dua zao, nguvu zao zote wekeze kwa Al Hilal. Wacheze na nafasi zao, na nafasi yake, acheze na mechi zake, sio kufikiria matokeo huko. Huko yatapotokea ahlan wasahlan. Na mfano likitokea limetokea draw sawa. Ndio kwa nini wenyewe sema draw vizuri vizuri, kafungwa vizuri zaidi. Lakini sababu pia hata akifungwa huku huyo MC Alger Mazembe anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 5. Sasa je, wewe utakuwaje? Haya unamwambia dua afungwe MC Alger. Pap kabaki na 5, Mazembe 5. Wewe kuna Al Hilal umetunguliwa. Mfahamu vizuri hapo. Kwa tupa macho umetunguliwa macho. Kwa 4, kwa mwisho wewe. Mazembe huyo akasogea. Na Mazembe sema asogea sababu itasabika head to head, atakaa juu Mazembe atakuwa wa pili. Mazembe achana na Al Hilal wapi? Kongo. Unajua Kongo man. Florent Ibenge anakwenda kwa ndugu zake Kongo man anakwenda. Wakati huo tena atakuwa tayari ashakuwa na pointi 13. Masa kutungua wewe 13. Kwa hiyo kaenda nyumbani kule. Mazembe ushindi wa aina yote tu ule pointi 8. Yule shughuli maisha. Kwa hiyo sidhani kwamba dua nzuri tu kuomba fulani afungwe au sare, hapana. Dua nzuri ni wao kuhakikisha wanachukua alama zao 6. Wanazichukuaje? Watajua wenyewe wanazichukuaje. Hiyo kwa kutambaa, kwa kukimbia, kwa kukaa chini, kwa kuburuza na tumbo. Wao wanachotakikana wapate pointi. Kwa hiyo dua sasa hivi wanatakiwa kwanza sasa hizi mashabiki wakienda misikitini, wakienda wapi, waswali swala Ijumaa, waombe timu yao ishinde, sio waombe MC Alger afungwe au draw. Utachanganya, maana itajibiwa wakati huo draw, afu kumbe umesha kujiombea huko utafungwa. Bora ijibiwe yako ushinde kuliko kujibiwa hawa ambao haina faida ina wote. Point 3 za Hilal dhidi ya Yanga ni nzuri, Yanga atakiwa apate. Yaani za umuhimu sana. Kwa sababu ndo zitampa nguvu zaidi ya mchezo ambao mwisho utakao kuja. Shamba mzuri. Na hakuna hata sare pia si mbaya kwa Yanga. Kwa sababu sare itamfanya sasa afikishe pointi 5. Afu huyu MCH akishinda atakuwa pointi 8. Kwa hiyo mechi ya mwisho sasa Yanga atakiwa ashinde kuanzia 3-0 na kuendelea kama ilivyomfanya Belouizdad. Sasa hiyo ni kazi ngumu sana. Unajua hakuna kazi ngumu kama mfunge goli mtu goli fulani. Hii ni kazi ngumu sana.
Bora ushinde.
Yani kwa hiyo wasitaki mazingira kwamba mfunge goli fulani, hiyo ni kazi ngumu. Sababu hiyo ni kubahatisha. Makini ni sana kumpangia, yaani kama kuna beti hivi goli 4 zipatikane. Unacheza wewe? Ushaba mzuri Sasa raha atakiwa kwamba wavune pointi 3 kule Mauritania, wakija hapa ushindi wa aina yote Yanga wanamvusha. Iwe 2-1.
1-0, 3 19, 100 kwa 99. Yaani ushindi wote Yanga wanamvusha. Lakini huu ushindi uje hapa ushinde kuanzia goli 3 na mwenzio asipate goli, sasa hii ni kazi kubwa. Kwa hiyo watakiwa dua kubwa, wajiombee wapate alama 3 kule Mauritania. Shughuli imeisha.
Ricardo, Yanga kushinda ugenini sio story, wameshashinda wakiwa na pressure kubwa, wameshinda dhidi ya Club Africain Tunisia, wameshinda fainali dhidi ya SM Alger pale Algeria, lakini pia Yanga wameshinda viwanja vingi sana, wanaenda katika nchi ya Mauritania, lakini kama watu wamewakatia tamaa kwa namna ya mpinzani waliokuwa naye, lakini wamesahau kwamba Yanga alikuwa na uwezo ama ameshashinda kwenye viwanja vigumu na kwenye nyakati ngumu. Unaliona hilo la watu kuwakatia tamaa Yanga Africans kuona kwamba itakuwa ni ngumu kupata alama tatu?
Tamaa kwa sababu inatakiwa aoneshe. Unajua unaweza ukazungumzia ameshinda, mfano kama hapa Spurs anaonesha katika ndani yake ile kafungwa mechi nyingi, lakini juzi kaonesha kashinda. Kashinda katika mashindano gani? Carabao Cup. Shaba mzuri eh? Unaweza kukuta Man U kadundu afu kaja anashinda. Kashinda wapi? Europa League. Na timu gani sasa? Si timu inaitwa si na nani si huko ya kutoka Urusi huko. Sasa Yanga kweli kashinda ugenini. Mashindano gani? Shirikisho. Mfahamu vizuri. Kashinda na Marumo Giant, kashinda na MC na AM na USM Alger, kashinda na Africain, kashinda na nani wale wa Nigeria wale Rivers United.
Rivers,
Ushava mzuri eh? Kashinda na nani wengine? Kashinda na Mazembe.
Sina Limeresa Sudan,
Shule bwana, Amerika si kwa Champions League. Raundi ya kwanza ile. Ushava mzuri eh? Aya, ndio kwenye Champions League. Kwa Champions League Yanga kushinda ugenini katika group stage. Msimu wake wa kwanza si mwaka jana alifungwa na Al Ahly, kafungwa na Belouizdad, akadraw na wale nani wale wa Ghana wale.
ndio
Si ndio? Maniema wale kadraw nao. Kwa manake kavuna alama moja eh. Na msimu pia ameshafungwa ugenini na MC Alger. Mimi nakwambia Yanga kama ingekuwa timamu hasa hata ile mechi ya kwanza na MC Alger kwa sio kufungwa. Kwa jinsi jamaa zilivyowaona. Alikuwa na uwezo kuwafunga Yanga. Ile wakati tu timamu na kwa yani sisi timu zetu na kwa utimamu wao mpaka wapoteze labda sana ndio na kwa utimamu unarudi. Kafungwa na MC Alger. Kwa hiyo amesare na TP Mazembe. Kwa hiyo inaonyesha kama ile ilivyokuwa mwaka jana. Sasa kinachotakiwa ndio nakwambia inatakiwa ni kuomba. Hauwezi kusema kwamba wanaweza kufanya. Walifanya wapi? Walifanya wapi kwenye shirikisho? Hii ni Champions League. Lini washe kufanya? Lakini sare washe kupata sare. Walipata sare na Mamelodi ugenini bila bila. Walipata sare pia na nani wale Maniema 1-1. Kwa maana yake sare wanaweza kufanyaje?
sare na Mazembe,
Pia wanaweza pia wa kupunguza kufungwa kuto kufunga magoli mengi. Tumeona walienda ugenini na Al Ahly walifunga goli moja. Wakaenda kule kwa Belouizdad na wakafunga goli 3. Shaba mzuri kwa sababu ilikuwa ni mchezo wao wa kwanza. Kwa maana yake, lakini pia inaonyesha katika mashindano Yanga kila anapoanza na anapokwenda huwa ni improve. Hata mwaka jana alivyoanza na Belouizdad kala 3, alafu tumeona akaja na Al Ahly sare, akaja Maniema sare, akaja Maniema kashinda, akaja tena na Belouizdad kashinda. Umeona anavyokwenda hivi. Kwa hiyo inaifananisha kwa msimu pia inafanisha kama msimu ule tu. So msimu ule vipi alianza, alipoteza michezo uzuri kule alinaniliwa alipoteza michezo miwili kama unavyoona huku mpaka sasa hivi kashapoteza michezo ngapi?
kama hivi alikuwa na alama 4.
Michezo miwili kapoteza mpaka sasa hivi. Alama 4 kama hivi. Kwa hiyo bado inaonyesha kama bado ipo pale pale alipokuwa nini mwaka jana. Sasa atakiwa angalie mwaka jana. Mwaka jana alivukaje? Alivuka kwa michezo yake miwili muhimu kwa kushinda. Sasa kwa bahati mbaya msimu huu michezo yake miwili muhimu, mmoja upo ugenini, mmoja upo kwa atakiwa kitu kifanya mwaka jana ndio akifanya mwaka huu. Full stop. Yaani hakuna story yote hapo awali zaidi ya Yanga kufanya kutafuta ushindi. Yaani kwamba yani sasa watakiwa sasa waangalie story yao inaonyesha kama ushindi huu klabu bingwa hajawahi kupata ushindi. Sasa wanatakiwa kuvunja mwiko sasa. Wakapata ushindi wa mara ya kwanza kwenye klabu bingwa. Sababu hajawahi kupata ushindi kwenye klabu bingwa Yanga. Kumfunga mtu ugenini hajawahi. Labda nisimulie kwenye group stage.
Hajawahi. Hajawahi.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watakiwa wakavunja mwiko wake. Na inawezekana kwa sababu ukiangalia timu Yanga ukiangalia ni umakini tu. Umakini na utimamu na kuamua wachezaji. Kwa sababu ukiangalia Al Hilal sidhani kama atatoa 100% ya alichonacho kwa sababu tayari ameshafanikiwa, ameshavuka.
Sha mzuri kwa yani una ile kwa yani wanasema kukamilisha ratiba. Yani sheria ingekuwa kwenye game wanasema tuna skip tu sababu shavuka na skip zangu. Kwa sababu lengo la kwanza sio kuongoza kundi, lengo la kwanza ni kuvuka kwanza. Kwa Yanga nafikiri yeye ndio timu mwake utakuwa 100%. Kwa hiyo natakiwa wakatuoneshe kwa nini wao Young Africans, kwa nini wao ndio timu bora kwa sasa katika ukanda wa East Africa. Ndio wakatuoneshe kule. So tuambiwe timu bora unasubiri uje kwa Mkapa huko, tuoneshe huko kwa nini mimi ni timu bora. Na inawezekana. Yaani inawezekana. Kwa nini akufunga goli mbili hapa wewe ushinde kumfunga kule? Yaani ni nani? Wao wana miguu minne au miguu mitano. Si kama wewe tu. Wao wamepataje ushindi, kwa nini ushinde kupata? Inawezekana. Kwa hiyo ni maamuzi. Ule MC Alger ule alifunga kwake na nani na Al Hilal. Lakini kachukua alama moja wapi? Kwa hiyo inawezekana kumbe kama ikiwa nimefungwa kwangu 2-0 na mimi naweza kwenda kuchukua alama kule kwake. Kwa full stop, hapa hakuna story yote. Yanga anatakiwa watupe ushindi. Waache vidole. Yaani hesabu za vidole haitakiwi kwamba sasa akitoa hapa atakiwa ni ushindi tu. Usihesabu vidole, yani shinda mechi zako. Shughuli imeisha.
Ricardo, kwa namna ambavyo
Kuvuka kwenda robo finali. Kwa nafikiri target ya kwanza ni robo finali. Na ndio maana hata pale ukiangalia imepostiwa pale wameshaingia robo. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kati ya Yanga na MC Alger mmoja wapo kufika pointi 10.
sababu wana mechi
Yani haiwezekani.
na mechi wanacheza wenyewe, hiyo ndio mechi inayoharibia hesabu.
Wenyewe kwa wenyewe, yani haiwezekani. Kwa lazima ule kafanyaje avuke. Kwa hiyo tayari kishavuka. Kwa kichobaki ni kuangalia tu basi nini akifanya. Yes.
Ricardo, Simba wao wanahitaji alama moja tu. Lakini Simba ni kawaida ameshashinda kwenye viwanja tofauti tofauti kwenye klabu bingwa, lakini sasa vipo shirikisho. Lakini hata kunieleza kuhusu shirikisho wanadaiwa na mashabiki zao, lakini nafasi yao ya kwenda robo finali
Kwa sababu sasa itakuwa una maana gani ya ku maintain miaka kuanzia 2000 na ngapi? 2018 kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa sababu tayari hizo stories zishaikuwa sana na watu wengine na wao wenyewe kufunga mtu ugenini. Si la ajabu. Labda ajabu kumfunga Mwarabu, kwa sababu ndio kwa ajili kumfunga Mwarabu wote ugenini. Ndio wa kwanza yule Mwarabu, sio Mwarabu gani? Ndio wa kwanza amemfunga Mwarabu yule.
Suspense. Lakini ni bingwa mara nyingi ya kombe lile.
Yes, si jambo zuri. Na ipo joke, lakini lazima usifie kitu kiojawahi kukifanya, ukikifanya lazima ujipongeze kwa hicho. Lakini eti wakituambia story ya kutoka robo finali ama story ya kutoka nusu finali ama story ya eti nao hapa wawe na wakati mgumu katika hiyo hatua kuwepo, huo ni uandawazimu hali ya juu, kwa sababu katika kundi lao, katika timu ambayo ipo kwenye ranki nzuri ya CAF ni wao, katika timu ambayo maintain miaka 6 ya mfululizo ni wao, katika timu ambayo imepata mechi nyingi ngumu Afrika ni wao. Ushafahamu nzuri? Hao tunaona ususi nani usifi nani Sofiane sijui ulisema huyo nani mwingine consistent sijui yule Bravo, wote wale wote wapi, yani wamepotea kipindi kirefu, wamepotea katika mashindano. Yani wamekuja ndio tuseme mtu ndio yani hata kama ni bingwa lakini kachukua huko
Bravo. Constantine mara ya mwisho kuingia hatua ya kuingia robo finali ilikuwa ni 2018.
kuingia robo finali mara mwisho.
Wakati Simba anacheza na TP Mazembe.
Upo vizuri, mara mwisho hiyo kuingia robo finali. Baada hapo karudi tena 2000 ngapi na 24. Huyu nani Sofiane sijui
Sofiane ni muda mrefu lakini ndio bingwa mtawala.
sasa sikachukua mara tatu.
Mara tatu.
Kwa sababu pia na hakuna wamba huko.
Bravo hajawahi kabisa, ndo kwa mara.
Umeona Simba
Simba ni mara sita anacheza ndani ya miaka 6 robo finali.
ndani ya miaka mingapi? Azuri anaishi wapi? Sasa yupi anapaswa hapo kwenda bila shaka ina wote.
Ni Simba.
Sasa sitakuwa ni yani kuna vitu wala sio kuvombea dua wala sio kuvipiga kelele. Watakiwa wajue tu wao ni kina nani katika hili kundi. Wao ndo majiant katika hili kundi. Wasiangalie mtu kuchukua. Angalia yani ule wanasema ile current tunatazama.
Concurrent.
Mfano leo kuna kipindi ilikuwa kwenye mashindano mfano ya Ulaya, City alikuwa haja kuchukua Champions League. Ile ukisikia City na Real Madrid, Madrid wana mechi ngumu kutokana na ile current ile ya Manchester City. Ushama nzuri unaona kabisa kama hapa leo Madrid kazi anayo. Kwa kuna wakati atakiwa fahamu pia current ya fomu yao, wanatakiwa Simba sio tena tuhesabu vidole. Waende kule kwa Bravo sijui eti mashaka na Bravo si jamani. Wale sitakuwaje? Hakuna si draw. Naenda kadunda kule, yani chukua pointi zako 6 au 4 ugenini, rudi hapa pumzika. Shughuli maisha, huu ndio ukubwa unatakiwa ujenge. Yani ukubwa haujengwi kwa maneno. Ukubwa unajengwa kwa kufanya matukio makubwa kama hayo. Mambo ambayo watu wanahisi hayawezekani, nenda kafanya yawezekane. Ndio football iko namna hiyo. Sasa ukiwa huwezi kufanya, Hatuoni sababu ya kuwa yeye mkubwa, hatuoni sababu ya kutulingishia hapa unatokea rank yako sio namba 3 sio namba 7. Onesha kwa nini nimekuwa namba 7 barani Afrika, kwa nini nimekuwa namba 5 barani Afrika. Leo hii ukisifiwa ukiambiwa kwa nini Al Ahly mkubwa, unajua back to back na Champions League katika miaka 5 akachukua mara 4.
Siwezekana kabisa.
Ushafahamu vizuri eh? Unaona kabisa kwamba back to back, yani mtu mbingwa mara 12 sio ya CAF Champions League. Ushafahamu vizuri, unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli ana haki. Yani matukio makubwa anafanya katika mpira wa Afrika. Sasa na wewe ili uwe mkubwa, sio utupostie rank ile. Yeah. Tumekuwa 7 Afrika. Hapa ndipo kuonesha sasa. Tuone ambao tuseme kabisa kwamba ile kombe la Che, unaona kama kipindi kile wakati Yanga wanafanya vizuri. Mpaka kabadilisha jina kombe la Luza hilo. Yaani limeonekana kombe baya. Kombe gani hilo? Timu ya Che huko kuna Che tu kutokana unafanya vizuri, lakini ukiona tena watu tena tunakwambia subiri tu. Kuna Zamalek. Utaona siku nani? Maana na mtihani sasa. Natakiwa tuseme kabisa kwamba kuna Che kama kitu. Hiyo hivyo inatakiwa iwe hivyo.
Ile rekodi ya finali inamtesa Simba.
Ndio maana yake.
Kwa maana wao sababu mpinzani kafika robo finali, kafika finali.
Yaani kuna wakati mwenzio akifanya, yani mfano kuna wakati mwenzio, yani mfano yani mwenzio akifanya beta. Si ndio? Yani kama mfano wachiwe labda segment ambayo ilikuwa hot, yani mtu ambaye aliondoka alikuwa ni wa moto. Afu ndo akaja kuiendeleza.
Fanya kama Ahmed Ally alipoondoka Haji Manara pale.
Muona pale. Afu yeye maki angepwaya tu yeye. Ingekuwa ni mtu, lakini yeye kafanyaje, kaweza. Ndio mpaka leo hii watu wamemsahau huyo Manara mwenyewe, lakini ingekuwa ameshindwa pengine hata mpaka sasa hivi asingekuwepo. Watu mpaka sasa hivi angepita kwenye kichwa kile cha jioni tena ungesikia na ofa tena kwa Manara mwenyewe, bana babu, naomba tu urejee hapa. Lakini mwisho wa siku watu mpaka wanamchukia Manara, kama Yanga kabisa, yani huyu Yanga kama kazaliwa nayo. Kwa sababu gani? Kuna kitu bora wanacho kwa sasa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa ni wao story ya kubwa hapa ni wao kufanya comeback, either wafungwa finali au walete kombe hapa. Yes, hamna kingine zaidi hapo. Wakitolewa tutacheka. Ni aibu kubwa kwa Simba kutolewa kwenye kundi hili kwa timu zilizokuwepo.
Hata kitoa robo finali au nusu finali.
Ni aibu. Yaani unashindwa nini? Yaani unashindwaje? Bobo sio kaweza. Yaani kwa nini ushindwe? Si upo vizuri? Yaani unatupa story gani za kushindwa?
Ikiwa jirani hapa.
Yaani mimi nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi tulikuwa watoto kama 8 nyumba moja tunakaa. Mimi kwa mtani wangu babu yangu ananikosoa mlangoni. Sio chumbani, mlangoni. Angalia, umekuwa watatu. Nataka huyu wako mlangoni anasimama babu ananikosoa. Sawa, nataka sababu kwa nini ananikosoa mlangoni? Au wengine na wao wako wa 50, mtu wa 60 huko 70, mimi peke yangu ndo watatu. Lakini ananikosoa nikamwambia umekuwa watatu. Lakini asingethubutu endapo kuna mtu yani wa kwanza angenikosoa nani chumbani, atakiwa huyo wa kwanza.
Kwanza. Chumbani.
Lakini kanywe kapata nguvu ile. Kwanza kuna wakati watakiwa sasa, sababu wao ishakuwa ni nini, ishakuwa kwamba kuna mtu katuonesha mfano. Lakini mfano wake ameshindwa kuleta medali ya dhahabu hapa. Sasa sisi tunakukosoa hadharani. Tunataka tuone sasa wewe unamuonesha kama wewe uliposhindwa wewe kuleta medali ya dhahabu, mimi nimeweza kuchukua. Sio tena eti na wewe tena ukashia robo finali.
Ndio chekesho.
Itakuchekesha. Inakuwa kuyamba kwenye maji tu.
Ricardo, za ndani zinasemaje kuhusiana na Faisal?
Bana. Sina hali. Twende mada zingine.
Lakini Faisal kuna uwezekano akaenda Simba Sports au kurejea Young Africans.
Sijui, ni maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji bora kaangalie tu pesa kitu cha mtu Yanga ni kitu gani?
Ni hela. Hela.
Simba afuata nini?
Heshima na hela pia.
Heshima, ona akili.
Si unataka kucheza Champions League, kubeba mataji.
Kashacheza, unajua kuna wakati Ali na hapo ndipo wanapofeli wachezaji. Aliojua huyu winga wa Manchester United huyu, ule nani ule Brazil ule.
Nani?
Brazil bana huyu acha Luis nani bana kushoto winga wa Man U Brazil yule Anton.
Luis nani? Ndio.
Aliambiwa kwa nini umekwenda Manchester United ambayo haishiriki Champions League? Akasema mimi siangalii Champions League, naangalia nini naingiza kwenye familia yangu. Football. Watu wanaamua kwenda Saudi Arabia huko. Kwa fikiri Ronaldo ukimwangalia, wewe ukimwangalia Ronaldo ule jinsi alivyokuwa jitihada zake, afikiri kwa nani ya kubaki Ulaya ule.
Juzi nimemwona Smalling kwa Saudi Arabia.
Alikubali kumwacha Messi Ulaya abaki aende Saudi Arabia kwa nini? 200 ile kwa mwaka. Finali hiyo. Jioni tena hiyo. Wewe unataka nini tena mtu kama Ronaldo? Ushaweka marekodi yote, unataka nini kingine? Si ushamba huo. Huu ni muda Pesa sasa. Ndio sasa kimanga Ronaldo naona kabisa wenyewe Al Nassr wenyewe mkataba wake unaisha huu. Wanasuasua, yani wanasuasua ni sababu hela nyingi waliompa ile. Wanajiuliza mara mbili. Tumuongeze tena ama makejo kumuongeza maana kiwezi kushusha. Either ubaki pale pale au ufanyaje? Umefahamu vizuri? Kwa mpaka sasa hivi jua mazungumzo bado. Yeye mwenyewe akiongea ni yake ni kubaki. Lakini mpaka sasa hivi sababu hajafungua mazungumzo kuzungumza naye. Sababu mpunga mrefu. Afu miaka mingapi kachukua? Miaka 2.5. Kwa amekula mia ngapi? Amekula 500. Amekula 500 ndani ya miaka 2.5. Ambayo ina kodi hiyo. Sheikh.
Hiyo unavuta.
Hiyo puchupuchu hiyo yote unaondoka nayo hiyo. Kala 500 ipo kwenye akaunti imeingia.
Lakini pesa anaenda kukutana na tajiri mwenyewe.
Tajiri wewe bana wewe unafikiri masiara Faisal nilichomsoma mimi.
Mo Dewji.
Yani ile si sifa si nini kishamaliza. Kwa taji maisha sasa. Na ukiangalia kuna wakati ulipokuwepo unaweza kuondoka ukiwa labda hawezi tena kukutimizia ile, yani zile haja zako. Sasa unaangalia uende ukabatishe au uwepo ambao sehemu ya uhakika. Unajua Azam sio mnafiki, Azam mishahara kati, mshahara kati, mshahara mwisho.
530.
Tena sio 15, inaweza kuwa 13 kwa 26. Unafahamu vizuri? Yani sasa huko kwingine unakuta sometimes mpaka tajiri afurahi.
Siku 60.
Sasa kule sio tajiri afurahi, kule ni timu ya matajiri. Maana kuna vitu viwili. Kuna timu ya wananchi afu ina tajiri. Afu kuna timu ya matajiri, yani tajiri ndio timu yake mwenyewe. Kwa hiyo ushaona wapi mtu akasusa nyumba yake. Lakini huku si nyumba ya mtu ya kupanga. Unaondoka. Ukipata yako tu, jamani, salamu alaykum, wa salamu huyo. Hapo uje kuwasalimia, bwana, mnaendeleaje hapa? Mfahamu vizuri. Sasa kweli utoke sehemu ambayo yani pesa ni jambo ambalo lipo, labda amua wao kuvunja. Afu uende sehemu ambayo eti pesa mpaka mtu fulani ndo atoe. Akisusa. Hata mfano labda ndo, labda ambiwe labda Simba nampa milioni 50 mshahara kwa mwezi. Ndio kaambiwa hivyo mfano kwa mwezi. Sasa hii ndio watakuwa wanatoa Simba, ndio wanatoa kwa mfuko wa mtu. Kasusa au kufunga goli 3 mechi 3 mfululizo. Si mtihani huo. Yaani ukaacha mtihani tale, ukaacha mshahara kati mshahara mwisho. Uje huko mpaka mwisho wa mwezi tena mpaka tajiri afurahi. Mdege mnapitiliza tena mpaka 36. Kisa nini wana mechi imedraw? Tabu lenza kina Stankabutu.
Ricardo, zilikushtusha habari za Yanga kumtoa Baleke kwenye mfumo wao?
Aje nistusha. Hizo kuna mastrika wanne. Sio aliangalia nini? Ni miemko tu kuna wakati. Na hii inaonekana ni sajili za maskani hizi. Believe mimi nakwambia.
Inakuwaje hiyo Oscar?
Sasa kama hivi mwanangu umekwenda kama pale umekani. Unajua mwanangu rais, huyu Baleke mtu mimi nakwambia Simba kwa juu kumtumia tu. Pale Yanga ukimweka Baleke pale atafunga sana mimi nakwambia. Unajua sajili za maskani usijue maskani zile sajili za maskani.
Oh no, baadaye.
Yupo huyo anasumbua sana hapa. Huyu mtu usimwache mchukue mtu huyu mtu mashine mimi nakwambia. Watapita naye Azam huyo.
Hawajui kumtumia.
Hajui kumtumia tu. Ndio kweli huu. Alikuta timu moja na mastrika wanne. Baleke, Dube, Mzize Momo, Musonda au Monapi.
Msoni.
Sasa mwisho siku wamekula space ambayo angekuja mtu mwingine angekava vizuri tu. Sababu kama Yanga ukiangalia kwa inakosa winga unajua. Unajua kuna wakati atakiwa kichwa cost Yanga, Yanga Gamondi alikuwa ana option, ana mabadiliko. Unajua makocha wenzao kila msimu, mfano ukifanya beta msimu huu, msimu unafuata usije vile vile, timu inakuwa kufanya homework. Sasa yeye sasa yeye chofelia alikuja vile vile, yani winga max winga, afu winga zake hazikuwa wide, ni winga za kuingia kama viungo.
Kama unafunga tano tano,
Sasa afu mafubeki tunafanyaje?
watembea.
Ndio achanue. Sasa kwa bahati mbaya watu wakashaelewa mfumo ule. Wameblock huko, wameblock huko, wanaziba ndani. Goma likawa gumu. Sio mzuri.
Unasubiri tabaka kichwa basi.
Unasubiri. Sasa kumbe kuna wakati itakiwa labda angesema bana sikizeni, nataka winga. Kwa maana gani? Kuna wakati sasa una mfumo ule hiyo inakuwa wide.
Unalazimisha watanuka.
Watanuke sasa. Kwa hiyo unapa surprise. Sasa hivi watanua tena. Kwa nao wanakufuata. Wakifuata kumbe na kitu ambacho hatukiwezi wa Bongo au timu zote duniani zilivyo. Labda kidogo wazungu kwanza wakapotea dakika 10 wakakumbuka wakarudi kwenye wabongo kitu ambacho hatukiwezi. Mtu aje na plani yake afu plani ikafeli. Unamchanganya kabla hatajua aanzie wapi. Shauri nzuri. Sasa ubaya akaja vile vile ndio watu ikarahisi kwa wina. Lakini mbona mfano mzee wa Gusa ache twende kwao. Yeye tufanye mfumo ule ila wide.
Watanua.
Kuna naro inakuwa ndani zaidi.
Afu kuna wide. Mfumo ule unakuwa ni 4-2-3-1 narrow. Afu na 4-2-3-1 wide. Sasa hii mara nyingi tunakuwa tunatumia sana mawinga. Ndio maana huku wakina naniliu wakina fullback huku anakuwa si sana. Sio na labda wakati wa wakishambulia sasa ile si wide ile, wale mawinga wanakuwa hawaingii ndani yao, ndani ya kama viungo. Wanaingia ndani yao kama washambuliaji, kama center forward. Ndio maana kuna Simba na goli nyingi.
Boka na mwaga maji.
Ndio mzizi anaota goli nyingi. Inakuwa kama ni wide ya Liverpool, kama ukiangalia ile ya Liverpool ya Klopp ile kwamba Trent Robertson ndo wakishafika juu, Salah Mane wanaingia ndani. Kwa hiyo pale kuna Firmino, Salah, Mane na kama ma striker sasa.
Na namba.
Kwa kipiga macross unakutana nazo. Afu kirudi kuna viungo hapo hapo nafanya nisubiria. Kwa ndo Yanga sasa unakuta akishambulia wide, akishaingia anaingia Pacome, anaingia Mzize, Aziz Ki, Dube. Watano unakuta, wanne unakuta wote. Afu juu yao pale kuna Mudathir anaivizia. Kwa kuta timu kama anashambulia timu na watu wengi. Ile pia unajua inasaidia vipi, inasaidia vipi? Inasaidia pia ile hata mkiporwa mpira kuweza kupress pale pale. Si mko wengi?
Sababu mko wengi. Napiga pressure beki.
Pressure bila yani yote. Kwa hiyo ni hicho tu. Kwa hiyo nafikiri sasa mwalimu kaona kwamba sina haja ya kwenda na mastrika 4. Nina haja ya niongezewe winga. Ndio maana nasikia msajili winga mmoja kutoka AS Vita. Maana kwamba sasa hivi Yanga ni wide zaidi. Kwa hiyo ni kitu kipya hicho. Ndio maana muona hizi mechi kama 5 6 hapa zimewapa tu surprise. Naamini hata ukienda kule kwa Ibenge pia itakuwa ni surprise. Sababu ni kitu ambacho kwa kukitumia Yanga. Shama nzuri itakuwa ni surprise kwa Ibenge huko. Kuna watu tuna sasa hivi wanatanua tena. Usacheze twende kwao ya wide. Sio kama ile tena ya mwanzo tena naro kitu kama hicho.
Mpanzu vipi kwa upande wako kwa hizi michezo aliyocheza?
Kwa bahati mbaya sikumfuatilia sana, kwa siwezi kuongea kitu ambacho sikukifuatilia kwa 100%. Ila nilivyomuona ni mchezaji mzuri. Unajua kwanza mchezaji atakiwa awe mzuri. Kuhusu best performance hawa ni majaliwa. Shaba mzuri kwa sababu mpira bwana una mambo mengi. Si kila mchezaji mzuri anaweza akaja akaadapt hapo hapo, wengine wana take time. Wengine anaweza akaja mpaka pale msimuelewe. Mimi nakumbuka Simba walisafiri usajili wao kama huu unauona huu mwaka 2009. Walijenga timu kama hivyo, walichukua tu kama tafika kama wachezaji kama 10 na kitu hivi. Mmoja wapo alikuwa Hilali Achese, alikuwepo kuna Uche Kuchuku sijui, alikuwepo Okwi, wachezaji wao walikuja. Lakini katika wale wageni wao ambao watu wengi waliwazungumzia kipindi kile ilikuwa ni Hilali Achese, Uche Kuchuku. Ndio wao ndio walikuwa kama ndio mashujaa kwa upande ule. Okwi tulimuona kama vipi Okwi bwana, ule kusema mbaya mzuri, lakini ule mchezaji ambaye ni kama, lakini mwisho wa siku katika wote hao alikuja kwa mfalme wa Simba ni Okwi. Na sio tu mfalme, akawa mchezaji ambaye sasa anakwenda anarudi, anakwenda yani kapewa sana talaka, talaka kapewa talaka, kapewa talaka na yenyewe hapa kati bado kidogo tu arejee tena.
Kala sana inazo. Akarejea.
Watu kana sasa inatosha.
Ulimleta Simba Day.
Kwa bado kidogo tu, isipokuwa sasa uzuri walimpata mchezaji mwingine ambaye sasa wako naye sasa nini? Yaani uwepo wa Chama umesaidia Okwi ndio kupoteza maisha yake. Lakini kama ingekuwa ndio ile performance ya Chama isingekuwepo ile, bwana tungekuwa naye mjomba huko tena.
SGR vipi? Kapewa senki.
Yani ndio mwana unajua usiamini mtu kwenye kumpa mtu thank you. Jaribu kuangalia mapungufu yake. Sio na makocha wapo. Jamaa yule pungufu lake kubwa. Ndio ananiambia kwa nini kocha hapenda kumpanga? Kama yule kocha anampanga kitu kimoja. Yule uharibifu wake sio huku nyuma. Yaani yule anaharibu kwenye finishing. Ndio kosa lake kubwa. Yaani yule akosei kama hajui mpira. Nifahamu vizuri. Na hata akimsema amsemee kama hajui mpira. Wanamsemea kwenye finishing tu ndio tatizo lake. Yaani kote huko msumbufu. Anakimbia vizuri, anakufuata vizuri, anakuface nini, anaingia na tani, anaingia mpaka kwenye box. Ila akishafika tu sehemu ambayo ya kuleta utulivu, yeye ndio anapokosa utulivu.
Ateleza.
Kwa hiyo si mchezaji mbaya mchezaji kama huyo. Ni mchezaji ambaye nafikiri anatakiwa apunguze pressure, mwalimu afanye kazi sasa kiwanjani amfahamishe. Tumeona mfano kama tumeona kina Sterling wakati yupo Liverpool alipocheza msimu wa kwanza Man City, lakini baada ya kuja Guardiola alimtumia Sterling na akampa mafanikio makubwa. Akumtumia kwa kumwacha vile vile, alimtumia, aliona na kitu, akaanza kumfahamisha. Kwa hiyo hakuchukua 100%. Ile kuna baadhi alimfaa. Sterling hakuwa Sterling yule ambaye tunamjua kwa nafasi 10 anafunga moja. Sita ilifika pindi kwamba nafasi 10 anafunga hata nafasi 4, si ndio? Atakosa 6. Kwa hiyo kuna marekebisho makubwa alifanya, alirekebisha na mwisho wa siku ndio akawa kama muhimili wa Manchester City. Raheem Sterling. Kitu kilichomkosti mwenyewe Mshahara mkataba wake ufika tamati, akataka mshahara mkubwa, watu wakaona kwamba kwa mshahara mkubwa na kwa kiwango chako hatuwezi kukuongeza. Sisi maka mimi ndio nimekusaidia sana kama mwalimu mpaka kufika hivyo. Leo hii United Mwamba, nenda zako Chelsea, ndio katakatia kabisa. Sio nzuri. Kwa hiyo manake bado ana room. Ukiangalia ana misimu mmoja na nusu tena mbele. Huo ndio msimu wake wa kwanza. Hauwezi jua. Wako maplayer kibao shakuona walikuja hapa wameshindwa mwanzo wakaweza mwisho. Mpaka tunasema ndio huyu. Shamba mzuri tumeona na hapo ambao wanaweza mwanzo na wanashindwa mwisho. Kwa nafikiri ni muda ambao labda kumpa kidogo kumpa mtu muda uzuri kwamba washampata mtu kama Mpanzu, yani washaipata first 11 yao Mpanzu, Kibu Dennis. Kwa hata wengine wanaweza wakajifunza. Kuna vitu viwili, mtu anaweza akajifunza akiwa ndani anacheza au akajifunza akiwa nje amekaa benchi. Kwa anaweza akajifunza akiwa yuko benchi akajua madhaifu yake ni ya kuwa pili afanye kazi aimarike zaidi.
Ni kikwacha kukulimba kwenye magrupu na mitandao ya kijamii, wanasimba wamekasirishwa na kauli yako ya Jean Charles Ahoua na Clatous Chota Chama. Ulifanya interview na ukasema ni ujinga kumfananisha Chama na Ahoua.
Chama na
Wenye mchezaji wao wame mind.
wameenda sema
Wamesema tulete namba mezani kati ya Chama na Ahoua ndani ya huu msimu ambao wewe unasema Ahoua. Sasa watu nataka kufahamu, wewe ulizungumza Chama in general ama ulizungumza msimu huu au ulimzungumzia Ahoua kwenye lengo lipi
wewe waambie tu kitu kimoja, mimi najua football ilivyo, yani football ina uhalisia alafu na haya mambo ya takwimu, si ndio? Wao wenyewe tu waambie watoe zile namba za Ahoua. Waambie wamsifie.
za msimu huu kwenye performance
Yani hao mashabiki nazungumza nao. Unajua mpira sometimes nao ndio sometimes mpira bwana nao kidogo ucheze. Unajua mpira ukiucheza, mimi namshukuru Mungu hiyo mpira nimeucheza. Sio kwa level kubwa, yani naujua. Sasa unajua ukijua mpira wakati unazungumzia vile ambavyo kama wewe ulichokifanya. Usipocheza ukikaa kwenye kibaraza hivi, kila jambo ndo naye zuri tulizungumza. Waulize hivi. Watoe zile namba za Jean Charles Ahoua, watoe zile namba zake. Sina magoli sio ngapi 7 na 7. Kwanza hizo goli zenyewe ziangalie. Naweza sita. Sangia Chama za kana assist chache na magoli machache. Waangalia magoli ya Chama aliyofunga na hizo assist zake Chama alizofunga na magoli aliyofunga yeye na hizo pasi alizotoa yeye waangalie. Kama sio kama beka mzingine. Kona imo. Kwa hiyo kona imo assist. Faulo mtungi imo assist. Alafu unakuta na penalty nyingi assist. Kuna wakati usangae namba. Mimi nimezungumzia kwa performance jumla. Performance jumla inabeba vitu vingi, sio namba peke yake. Unaposema fulani na fulani nani mkali, usangae namba. Ushaona vizuri? Angalia performance yao kwenye kiwanja. Upo vizuri eh?
kati ya Ahoua na Chama?
Uwe Chama unamsema, sio unasema huwa mkali. Wasikie tu kwamba Chama yupo tayari, yani Chama anarejea Msimbazi kama hajafanya birthday wote wale. Kwa kufurahi Chama kurudi tena Msimbazi. Vitu vingine usifanye kishabiki. Sio mchezaji mbaya yule Ahoua. Ila sio level ya kumfikia Clatous Chota Chama Triple C.
Hapo ndo hapo
Tabula Isaac Msankabu. Utaoneshe bwana. Kaonesha kitu gani? Namba eti wewe namba. Namba sana namba ndio kusema mtu namba kakufanya mtu. Hoja kuonaga mastreka hapa amekuja hapa mtu anafunga magoli 12. Yes, mfano hai. Kipindi fulani hivi top scorer Yanga alikuwa Molinga Falcao. Vipi haya? Alifunga goli ngapi? Kwenye nini hiyo?
kwenye ligi
FA alifunga goli ngapi? Mbili.
kama tatu.
Aka goli ngapi? 13 msimu mzima. Yeye ndio ka top scorer. Kigeneral sasa ukimwangalia performance yote, achana na magoli. Performance kijumla ilikuwa inaridhisha.
Hapana.
Ukaweza kusema kwamba Yanga tuna striker anaitwa Falcao. Lakini magoli, sema magoli tegemea tumefungaje. Ushaona, yani ukiona mtu ana kijaji kitu kwa numbers, huyu atakuwa na kichaa.
Lakini kwenye mpira cha kwanza si namba
Namba sasa hivi umetuletea sasa hivi namba umetuletea sasa hivi hawa watu wa sasa hivi hivi vya Facebook sui ndio umetuletea namba.
ina Noribide.
Sasa ile si jukumu lao kina Nolibinde. Lakini namba imekuja kuona mantiki sasa hivi, na ndio maana sasa hivi tumekuwa tuna wachezaji.
Watu angalia namba.
Lakini zamani watu waangalia namba. Zamani wakuta mtu Zidane ana goli 5, assist 3, lakini mchezaji bora wa dunia. Sio namba, mpira ni performance yako. Kuna mtu anaweza kumuona akawa na assist wala hana naniliu. Mfano kama Yanga yule, alikuwa na assist ngapi nani? Aucho. Msimu kisha.
Hata sifiki hata tano.
Kamtoe Yanga pale. Yanga unaionaje?
Inakuwa
Performance hiyo. Unaogopa?
kabisa.
Yaani Yaani kuna wakati juu mchezaji usiangalie tu yani katoa assist ngapi? Hiyo system au mfano system. Kwa mfano system. Unaweza ukapiga shuti kule, angalia mfano system. Ukapiga shuti pap, piga shuti, unagongamia hapa pap, ukaenda kwa Idi kule, Idi kafunga assist jua hiyo.
Pasi ya mwisho ambayo inazaa goli.
Yaani assist maana yake ni mpira wa mwisho kutoka kwenye kwa mtu. Hii ndio assist maana yake.
Ndio.
Sio umefahamu vizuri.
Kwa hiyo huwa anafunga, anatoa sana hizo za kona, anapiga kona anafunga.
Yaani kwa hiyo watakiwa angalia hata yeye kwenye assist yenyewe angalia assist gani? Usihesabu tu namba ana 7. Yaani kazitoaje hizo assist? Kwenye ubora gani? Si umefahamu vizuri? Kwenye ubora gani katoa hizo assist? Leo hii katika wachezaji ambao active wanaongoza kwa mfano Champions League, anaongoza kwa assist na magoli ni Ronaldo.
Ndio.
Ana assist ya 42, magoli 140. Messi ana assist 40. Kati ya Messi na Ronaldo, yupi ni mchezaji ambaye anajua kutengeneza nafasi za magoli?
Messi.
Kwa nini Messi kati ya Ronaldo anaongoza?
Adeka sikatoa za mwisho.
Umefahamu vizuri? Yaani unaweza ukawa una assist.
Mpigwa kudele kamtemea Benzema, Benzema amefunga.
Lakini umetoaje assist? Si umeelewa vizuri?
Kwa unaambia wana Simba waangalie, wapite wafanye review ya mchezaji wao.
Bado atakiwa wao wenyewe, unajua kuna wakati mtu unajiforce kumuelewa. Wao wenyewe bado hawajamuelewa vizuri.
Au wewe umezungumza wakati ambao au wakashawapa raha kule Uarabuni.
Nisikilize. Sasa unaangalia hivyo sasa, kwani mpira mchezo wa tukio moja bana, mpira ni mchezo wa matukio yote. Wao wenyewe hapa kati wanamuelewa wao wenyewe.
Wanataka namba 10 nyingine.
Sasa kwa nini unataka kati mtu naye si mtaalamu sana assist 7 goli 7? Kwa nini unataka mwingine? Mchezo kabla ya yote kwanza hayo lazima uwe na udani, uwe tuone performance, yani ile performance halisi kabla hizo numbers. Mfano hai wewe. Nikupe mfano mmoja. Nani Prince Dube. Sasa alikuwa afungi Yanga eh? Lakini kipi kilikuwa kinakuvutia zaidi kwa Prince Dube?
Namna tu anavyocheza.
Is the way never
Anatengeneza amani kwamba anafunga muda wote.
atafunga tu sasa vizuri performance yake manake. Ile kuna game zingine ilikuwa mpaka performance nayo ilikuwa mbovu unajua. Ndio hata mpaka mimi ningesema jamani Dube wewe jamani mpaka tena hata control mpira unaanguka.
Kama mechi ya Al Hilal,
Uso Dube namjua. Ushafahamu vizuri? Mpira kwa namna hiyo. Mfano ule striker wa Yanga ndani ule hata Msondo wa Simba huyu striker wao Ateba Yule ana magoli mangapi?
Msonda, Ateba
Matano tu eh. Lakini jinsi anavyocheza ule unamuonaje?
ana fomu nzuri.
Unaweza huyu mchezaji jo, unaona striker kwamba anafanya majukumu yote anatakiwa striker anatakiwa ufanye.
Yaani kama anatumia dakika zake 70 anatoa.
Yaani ana nguvu, anapambana, yani ana gadi, yani control nazo, yani ana kila kitu. Lakini kwenye numbers vipi?
Amezidiwa na huo.
Sasa kazidiwa mpaka mchezaji wa wapi wananiliwa.
Kazidiwa na mwalimu Suleiman wa Fountain Gate.
Umeona vizuri? Kwa maana yake ndo ukamtoa ubora wake kisa yule kwa sababu yani kazidi. Nategemea huyu mwalimu kafungaje wa magoli yake. Sasa yeye katika mechi zake moja akakutana na watu vipofu akapiga goli 3. Mpira upo namna hiyo. Mpira unatakiwa uangalie. Angalia performance. Kwa sasa ukimjaji Chama au wako wanasema oh, Chama assist ngapi utamwangalia kwa msimu huu. Sasa mwangalie yule Chama mwenyewe, mfungue Chama ule mwenyewe. Hii Yanga yenyewe Chama ukiangalia tu kuna mechi kibao Chama kaingia kafa vitu vikubwa. Yanga hii unaiona. Yanga kina Aziz Ki, Yanga kina Pacome, hii Yanga unaiona. Mpaka afika penzi akaanza kuwagawa watu. Wengine aanze Chama, wengine Aziz Ki akae bench. Unaweza katika mechi mchukue au aje huku afa akagae watu. Waseme Aziz Ki akae bench aanze au. Kabla anza kimsanga kabuti.
Ricardo, shukrani kwa time yako.
Nashukuru.